Wanaouma ni wa vipi na nyuki ambaye hatafuni ni yupi?
Nyuki wasiouma ni nyuki wadogo. Yaani tuna majina mawili, tunaweza tukawaita nyuki wasiouma, lakini pia tunaweza tukaita nyuki wadogo. Kuna baadhi wanawafahamu kwa kuwaita nyuki wasiouma, lakini kuna baadhi wanafahamu kwa kuwaita nyuki wadogo. Lakini kuna nyuki wanaouma. Nyuki wanaouma ni nyuki ambao nyuki wanaouma ni nyuki wakubwa. Tunaweza tukasema ni nyuki wakubwa, na hao ndio nyuki wanaodunga. Na katika kundi moja la nyuki ambao wanaouma kuna aina tatu za nyuki. Kuna nyuki dume, kuna nyuki kibarua pamoja na nyuki malkia. Nyuki malkia katika kundi la nyuki wanaouma anakuwa ni mmoja tu, na ndiye ambaye anataga mayai mengi katika mzinga, na ndiye ambaye anayetoa mawasiliano kwa nyuki wengine. Na nyuki dume ni nyuki ambao wamo wengi kwenye mzinga na wanaonekana kwa muonekano wanakuwa na weusi fulani, yaani weusi wao umekoza, rangi yao imekoza zaidi kuliko nyuki wengine, halafu pia ni wanene kwa muonekano. Nyuki wale kwenye mzinga kazi yao kubwa ni kujamiiana na malkia, pamoja na baadhi ya muda hurekebisha hali ya hewa, kuweka hali sawa ya hewa kwenye mzinga, lakini kazi kubwa ni kujamiiana na malkia. Na nyuki kibarua kazi yake kubwa ni kutafuta chakula, kumlisha chakula malkia. Yaani kiukweli kazi nyingi za ndani ya mzinga anayehusika ni nyuki kibarua.
Kwa mtu ambaye hafahamu aina za nyuki, labda ili ajue kwamba huyu ni nyuki ambaye anatafuna, labda kuna kiashiria chochote ambacho kipo na yeye angependa kufahamu.
Nyuki wanaodunga ni nyuki ambao hawa tunawaona kila sehemu, ndio nyuki wanaodunga. Nyuki wasiodunga muonekano wao ni mdogo sana, na ukimuona mkubwa, yani kwa ukubwa wao nyuki wasiodunga ukimuona anafanana na nzi, lakini wale hawaumi kabisa. Na nyuki wasiouma ni nyuki ambao wanafugwa hata majumbani kwa sababu wana sifa hiyo ya kwamba hawaumi. Lakini nyuki wanaouma ni nyuki hawa ambao tunawaona na picha zake hapa tunaziona, na ndio nyuki ambao tunaona maeneo tofauti tofauti. Hata ikitokea mfano nyumbani labda au sehemu ya karibu na mtaa, unaweza kukuta mtu pengine anakunywa chai ana nini, basi wale nyuki wanaouma wanakuwa wanakuja kwa ajili ya kutafuta. Na wale tunawaona ni nyuki kibarua, ni nyuki ambao wanaohusika kwenye mzinga kufanya kazi tofauti tofauti ndani ya ule mzinga.
Nini kinahitajika kabla ya kuanzisha ufugaji wa nyuki?
Kabla ya kuanzisha ufugaji wa nyuki, unahitajika kuwa na mavazi ya nyuki, kuwa na mzinga, kuwa na eneo ambalo unalotaka kufuga nyuki. Hivyo ni vitu ambavyo vya awali unavyotakiwa kuwa navyo.
Umezungumzia kuhusiana na mavazi, mavazi aina yoyote, labda kuna mavazi maalum.
Mavazi kama haya ambayo tumevaa sisi ni mavazi yanayohusika katika ufugaji wa nyuki wanaouma.
Umezungumzia kwa upande wa eneo, maeneo ambayo yanafaa kwa ufugaji wa nyuki ni maeneo yapi?
Maeneo ambayo yana miti midogo midogo pamoja na miti ya saizi ya kati, na sehemu ambayo miti, yani kuna miti ambayo inatoa maua, inatoa mazao, basi sehemu zile zote zinafaa kufugia nyuki, lakini iwe mbali na makazi ya watu.
Tuje kwenye upande wa faida ambazo zinapatikana. Tunafahamu kwamba faida kubwa ya nyuki ni asali, labda kuna faida nyingine ambayo inapatikana.
Faida ya nyuki, nyuki wakubwa wana faida nyingi sana. Ukiacha asali, asali ni zao kubwa ambalo nyuki anakuwa analitoa, lakini nyuki ana mazao mengi sana ambayo anazalisha ukiacha asali. Mazao takriban 6 anazalisha nyuki ukiacha, yani pamoja na asali. Kuna mazao 6 ambayo nyuki anakuwa anazalisha. Zao la kwanza tunalolifahamu kwamba ni asali. Nyuki anatoa asali. Na kwa upande wetu wa Zanzibar tuna species 4 za asali ambazo zinakusanywa ndani ya Zanzibar. Kuna asali ambayo inaitwa asali ya mikarafuu, ambayo inapatikana kwenye mikarafuu. Unapotega kwenye mikarafuu, basi asali inayopatikana inakuwa ni asali ya karafuu. Lakini asali ya pili ni asali ya mikoko. Kwenye mikoko inawekwa mizinga kwa ajili ya kutega nyuki na kupata asali ya mikoko. Lakini aina ya tatu ya asali ni asali ya coral ambayo inapatikana katika ile misitu midogo midogo ya maweni. Lakini aina ya mwisho ni asali ya mixed flower ambayo nyuki anapita katika miti tofauti tofauti na kukusanya asali. Zao la kwanza ni asali kama tulivyozungumza, lakini zao la pili la nyuki ni nta.
Nta ya nyuki, nta tunapata pale nyuki, pale tunapochukua sega lile, tunapotoa asali, yale mabaki yanayopatikana ile inakuwa ile tunaweza kuchukua, kuyeyusha na kutengeneza nta. Nta kwa matumizi ya mwanadamu ina matumizi mengi. Tunatumia katika kutengeneza lip balm, rangi za midomo, lip shine wanaita, rangi za midomo, lip balm, tunatengeneza mafuta ya mgando, mishumaa na vitu vingi vingi tofauti tofauti, pamoja na mafuta ya kujichua, mafuta ya kujipaka tunatengeneza kupitia nta. Lakini zao la tatu la nyuki ni chavua. Kuna kitu kinaitwa chavua. Chavua ni zao la nyuki ambalo nyuki anakusanya unga unga kutoka katika miti tofauti tofauti na kuleta kwenye mzinga. Anapoleta kwenye mzinga ile chavua, sisi tunachukua mashine fulani na kutega kwa ajili ya kukusanya ile chavua. Chavua ina matumizi mengi kwa mwanadamu. Tunatumia kama ni chakula, lakini inasaidia kwenye kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuondosha maradhi yaliyokuwa ndani ya tumbo, kwa sababu nyuki anapokusanya chavua anakusanya miti tofauti tofauti pamoja na miti dawa na vitu vingine. Kwa hiyo anapokusanya mle anakuwa anakusanya, kwa vile anakusanya miti dawa na nini, kwa hiyo tunapotumia ile chavua tunakuwa tunaondosha maradhi yaliyokuwa ndani ya miili yetu ambayo mengine hatuyafahamu, lakini pia inatukinga katika maradhi ya ambukizi. Zao la nne la nyuki ni sumu ya nyuki. Nyuki ana sumu. Wengi tunafahamu kama nyuki ana sumu ambayo anakudunga na kukuachia sumu. Yale maumivu anayokuachia, kuna maji maji fulani anakuwa anakuingiza kwenye mwili wako, na ile inaitwa sumu ya nyuki. Sumu ile tunavyoitafsiri kwamba ni sumu, lakini ile ni kinga kubwa sana katika miili yetu na inatusaidia kwenye kujikinga maradhi tofauti tofauti, pamoja na kuondosha maradhi yaliyokuwa tulikuwa tunayo katika miili yetu kama uvimbe na mambo mengine. Sumu ile inavunwa kwa kupitia mashine fulani ya kama kioo, tunatega. Lakini zao la tano la nyuki ni gundi ya nyuki. Nyuki anatoa gundi, anatoka, anatembelea kwenye maeneo tofauti tofauti, miti tofauti tofauti na kukusanya ule utomvu na kuleta katika mzinga kwa ajili ya kuzibia nyufa katika mizinga yao ili mdudu asiingie ndani ya mzinga. Lakini ule utomvu tunavuna kwa ajili ya kutengeneza madawa pamoja na kutengeneza na kusaidia kuhifadhi vyakula visiharibike na matumizi mengi mengi kusema kweli yanatengenezwa kupitia gundi ya nyuki. Lakini zao la sita la nyuki ni maziwa ya nyuki. Nyuki ana maziwa ambayo yanaitwa maziwa ya nyuki. Maziwa haya ya nyuki, nyuki wanapoamua kutengeneza malkia mwingine, ikiwa yule malkia aliyekuwepo ameshaonekana kupoteza nguvu au ameshaonekana kuwa tayari ana muda mrefu amekaribia kuzeeka au amezeeka, wanaamua nyuki vibarua wanaamua kutengeneza malkia mwingine kupitia zile cells ambazo wametoa nyuki malkia aliyekuwepo. Cells zile ikishakuamulika cells fulani, hii ndo tutengeneze malkia mpya, wanaamua kuitanua na kuijaza royal jelly ambayo ni maziwa ya nyuki. Wanapoijaza ile inaishi mle na kusababisha lile yai ambalo limo mle kutoka malkia, kwa sababu malkia ulaji wake hata ukuaji wake unatokana na royal jelly, na ndio maana malkia anaishi muda mrefu tofauti na nyuki wengine, kwa sababu malkia anakadiriwa kuishi kuanzia miaka 2 hadi 5, lakini wale wengine wanaishi muda wa wiki 3 na mwezi na kupoteza maisha.
Na maziwa ya nyuki yana utofauti na maziwa mengine au na yenyewe ni sawa?
Maziwa ya nyuki yana tofauti na maziwa mengine. Maziwa ya nyuki yanakuwa ni mazito na yanakuwa na rangi kama ya samli fulani, yani rangi kama ya cream fulani, maziwa ya nyuki. Na maziwa ya nyuki yana faida nyingi sana kwa mwanadamu. Kwa upande wa mwanadamu, maziwa ya nyuki anapoyatumia mara kwa mara inamsaidia kuchelewa kuzeeka.
Kuna changamoto zozote ambazo mnakumbana nazo kwenye ufugaji huu wa nyuki?
Kwa upande wa idara, changamoto ambazo tunakumbana nazo, kuna baadhi ya wanajamii wanakuwa wanapata mizinga ile, wanapata mizinga kwa ajili ya kutegea nyuki, lakini mizinga ile wanashindwa kuikagua mara kwa mara, wanashindwa kuisafisha, na mengine wanakuwa wanashindwa hata kuitega na kuiweka nyumbani kufanyia mambo mengine, wakati kuna watu wanakuwa wanahitaji mizinga kwa ajili ya kufugia nyuki. Kwa hiyo changamoto hiyo ambayo tunapata, lakini kwa wanajamii wao changamoto kubwa ambayo wanaipata ni Ni wadudu ambao wanavamia ile mizinga ya nyuki na kusababisha nyuki kuondoka.
Wito wako ni upi kwa jamii kuhusiana na ufugaji huu wa nyuki?
Mwito wangu kwa wanajamii kuhusiana na ufugaji wa nyuki, kwa elimu tuliyoitoa hapa idara ya misitu kwa sehemu hii ya Nane Nane, ni kwamba tuna imani kwamba wanajamii wengi wameshawishika na wataendelea kushawishika kwa kufuga nyuki na kuelewa umuhimu wa nyuki. Kuna mazao ambayo yanatoa nyuki. Nyuki ana faida nyingi sana na nyuki ni utajiri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watu yani tunachowashauri au tunachowaomba wanajamii ni kuendelea kufuga nyuki na ili kupata mazao yaliyo bora.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema ya ufugaji wa nyuki.
Asante na nyinyi pia.